Watu walikuwa wanasubiria kuona au kusikia ni ipi kauli ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, mara baada ya Simba kufungwa magoli 2-1 dhidi ya Yanga katika dabi ya Kariakoo ya tarehe 20. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, mara baada ya Simba kula kichapo hicho hakuzungumza chochote na waandishi wa habari wala hakuposti kitu chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tarehe 20 ikapita, tarehe 21 ikapita, Ahmed Ally hakuposti kitu chochote. Leo hii tarehe 20, Ahmed Ally msemaji wa Simba amezungumza mara baada ya Simba kufungwa na Yanga, na ni jumla tu ya aggregate magoli 7-2. Ahmed Ally msemaji wa Simba ameandika hivi: dhahabu hupitishwa kwenye moto mkali ili ipate thamani na iwe bora. Licha ya kuwa huteseka inapopita kwenye moto huo, lakini mwisho hubaki safi, bora na thamani yake huongezeka maradufu. Wana Simba, tuvumilie kupitia kwenye moto huu mkali ili tuwe bora na hadhi yetu irejee. Najua maumivu ni makubwa kwa kuwa moto mkali, lakini hatuna budi kuvumilia, kwani ndiyo njia pekee ya kurudi kwenye thamani yetu. This time soon. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally msemaji wa Simba mara baada ya Simba kufungwa na Yanga jumla ya magoli 7-2 kwa msimu huu wa 2023-2024. Hakuzungumza chochote. Posti yake ya mwisho ilikuwa ni kikosi cha Simba ambacho kinashuka dimbani wakati huo kucheza na Yanga, na ndipo Simba wakafungwa magoli 2-1. Ahmed Ally msemaji wa Simba hakuposti chochote tena mpaka hii leo, yani amekaa kimya. Watu wakawa wanajiuliza Ahmed Ally msemaji wa Simba yuko wapi, au amezimia kama ilivyokuwa Ally Kamwe mara baada ya wao kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.